Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza kutoka maeneo gani ya Tanzania, kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba kwa siku ya jana kulikuwepo na tamasha kubwa nchini, tamasha linalojumuisha wadau wa soka pamoja na mashabiki wanachama wa klabu ya Young African, siku ya wiki kilele kabisa cha wiki ya mwananchi, nazungumzia Yanga Day. Unafahamu kwamba kuna matamasha ambayo yaliweza kufanyika kubwa kabisa, ukiweza kushuhudia performance ya wasanii, mechi ikaweza kupigwa pale. Ukiachana na mechi, kuna jambo ambalo liliweza kujitokeza, jambo la kuonekana msemaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara ambaye alikula miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 baada ya kuweza kukiuka sehemu ya sheria za shirikisho la soka la Tanzania, anazungumzia TFF, na kuweza kumfungia kwenye masuala ya kimichezo kutojihusisha nayo. Sasa baada ya kufungiwa, Haji Manara ameweza kuonekana siku ya wananchi pale akiweza kuwatambulisha wachezaji, jambo ambalo likiweza kuwaibua wachambuzi wengi wa soka, wengi wakidai kwamba ni utovu wa nidhamu na mengine mengi. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Jemedari Saidi Kazumari, huyu ni mchambuzi wa soka na umekuwa ukifahamu kwamba Jemedari amekuwa akiendelea kumkalia kooni Bwana Haji Sunday Manara. Anasema kwamba aibu, aibu, aibu ya karne, mamlaka za soka na viongozi wa Yanga, mamlaka, anasema kwamba mamlaka za soka na viongozi wa Yanga, kinachoendelea uwanja wa Benjamin Mkapa ni aibu kwa mamlaka za soka TFF. Tafsiri ya kwanza ni kwamba TFF haina nguvu zozote mbele ya Yanga ambaye ni mwanachama wake. Yes, unamfungia kiongozi wao, unawapa hukumu na barua ya maelekezo, alafu hawajali, wanaendelea na maisha kama kawaida. Manake TFF leo imevuliwa nguo hadharani mchana kweupe. Ile zana ya kwamba Yanga ni timu ya serikali ambayo Haji aliwahi kuisema akiwa Simba leo imedhihirika kwa hiki kinachoendelea. Wilson Oluma aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ni hatari sana kuamini viongozi vijana. Kwa hiki kinachoendelea leo, hakuna shaka alikuwa sahihi kabisa. Sidhani kama mwenyekiti bado angekuwa Mshindo Msolla angekubali upuuzi huu utokee. Niliwahi kusema mahala kwamba kesi ya Haji ni mtihani na kipimo cha mawazo cha uongozi mpya ambacho wameanza kwa kufeli. Yanga ni kubwa jamani, hawa vijana hawana busara za kutosha kuiongoza. Tuliposema hivi tulionekana hatuwapendi, leo imedhihirika mchana kwa upe. Makamu mwenyekiti wa Yanga ni mwajiliwa wa serikali na mteule wa rais wa Zanzibar. Hivi kweli hajui namna ya kuheshimu mamlaka? Vijana mnatutia aibu kwa kuendekeza ushikaji. Viongozi wanaweza sema kwamba walikuwa VVIP, lakini baada ya kuliona tukio wamechukua hatua gani? Wasingeweza kuteremka na kumuondoa wakaomba radhi. Manake ni kwamba Yanga wako na Haji na hawakubaliani na lolote, hata kwamba alikosea pale Arusha.
Kama ni kweli rais wa Yanga, kwa nini aliuongopea umma kwamba kwenda na Haji kuomba msamaha kwa Karia? Juzi nimesema wasiompenda Haji ni wengi kuliko tunaompenda. Kama wangekuwa wanampenda wasingekubali afanye alichokifanya leo. Maana yake kama TFF wako makini, lazima atarejea maadili na kibano kitakuwa kikubwa zaidi. TFF wasipochukua hatua kwa hili, wanapaswa kuwajibika kama ambavyo viongozi wa Yanga waliomruhusu Haji wanapaswa kuwajibika au kuwajibishwa. Kama wangekuwa na kamati ya utendaji yenye nguvu na maadili, leo hii watu wangewajibika kwa upuuzi huu. Nakumbusha kuna wauni kwenye mpira, ila mpira sio mchezo wa kihuni, tuheshimu mamlaka. Unaona bana, alichokimalizia kukiweza kukisema bwana Jemedari Kazumali kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa Haji Sunday Manara kuweza kuonekana siku ya Yanga Day, huku akiwa ameweza kufungiwa kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka takribani miwili, huku akiwa na faini yake ya milioni 20. Lakini yeye aliposimama pale stejini alisema kwamba yeye amekuja kama MC tu na amelipwa, na kwamba sasa hivi yeye ni MC wa kawaida kabisa, tena ana harusi yake huko Kigogo, Dar es Salaam.